Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo nimewaandalia wali wa vegetables, kuku wa nazi na cabbage salad. Natumai mapishi yangu haya mutayapenda sana na pia mutayajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa uwapendao, na pia msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni mchele. Mimi nimetumia mchele vikombe 2.5, lakini itategemea na wingi wa familia yako, na hakikisha umeuosha vizuri hadi ukatakata. Mimi wangu nimeuosha mara 3. Baada ya hapo unauloweka kwa muda wa nusu saa ama zaidi. Sasa ni wakati wa kutayarisha kuku wetu. Unasafisha kuku wako vizuri, alafu unamkata hizi lines. Baada ya hapo unaweka spices. Nimetumia curry powder, garam masala, binzari na pilipili manga, na pia nimetumia kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi, na nimetumia hizi fresh kama mnavyoona. Mimi huwa napenda kutumia spices fresh. Nimeweka nusu kijiko, lakini wewe utaweka upendavyo, na nimeweka chumvi. Utazipakapaka vizuri na kuzigaragaza kama unavyoona ili ziweze kukolea vizuri. Baada ya hapo sasa unafunika kuku wako ili aweze kuloweka kwa muda wa nusu saa. Sasa ni wakati wa kutayarisha kabeji yetu. Utaosha vizuri kabeji yako, alafu utaikatakata kama hivi mnavyoona. Sio lazima uikatekate nyembamba sana. Hii ni cabbage salad, sio lazima ikue nyembamba. Kwa hivyo utaikatakata kama hivi, alafu baada ya hapo tunaiweka kando, tuendelee na kukatakata vitu zingine. Sasa tunaandaa kitunguu chetu. Kitunguu ni vizuri ukikate kiurefu hivi, kwa sababu hii ni cabbage salad kama tunavyosema. Unatakikana vitu zote hapa uzikate kiurefu, ndio zitakupatia muonekano mzuri sana katika hii saladi yako. Wakati unakatakata shape zingine haitakuwa nzuri. Okay? Unaweka mafuta ya kiasi katika kikaango chako yashike moto vizuri. Baada ya hapo sasa tunaanza kuchoma kuku wetu, na hawa kuku utawachoma kila upande kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 unapinduza upande wa pili, ndio kuku wako itakuwa amekuwa crispy vizuri upande mmoja. Hatoiva kabisa, lakini atakuwa amekuwa crispy vizuri, na tunataka ladha fulani kutokana na hii kuwachoma kama hivi. Kwa hivyo tutaipata hiyo ladha hapa. Kwa hivyo utachoma kila upande dakika 10. Baada ya kumaliza kuwachoma, kwa sasa unawatoa kuku wako, alafu sasa tunaweka vitunguu ulivyovikatakata, na pia tutaweka pilipili zilizokauka na tutaweka majani ya bay leaves, lakini si lazima kuweka hizi pilipili kama itakuwa wewe hupendi pilipili. Utavipika kwa muda wa dakika 1 hadi 2 hadi vitakapogeuka rangi. Baada ya hapo tunaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi. Mimi nimetumia nusu kijiko cha chai, lakini wewe itategemea na wingi wa kuku wako. Utapika kwa muda wa dakika 1. Baada ya hapo sasa tunaweka spices zile zile tena, na kama nilivyosema spices itategemea na wewe mwenyewe unavyopenda. Ukipenda kuweka nyingi utaweka, ukipenda kidogo utaweka. Mimi nimetumia robo kijiko cha chai kwa kila spices. Alafu sasa tunaweka kuku wetu na tunaweka nyanya zilizosagwa. Nimesaga hizi nyanya kama mnavyoziona. Alafu sasa tunaweka nazi. Hii ni nazi ile tu nzito ambayo nimeweka hapa. Nimeweka nusu kopo hivi, na pia nimeweka chumvi. Alafu sasa tunaweka maji. Maji nimeweka kikombe kimoja. Baada ya hapo sasa tunafinika kuku wetu hadi kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 unakuja kuku wako unampenduza upande wa pili ili nao uweze kupikika ama aweze kuiva vizuri kabisa. Kwa hiyo tunafinika huu upande pia kwa muda wa dakika zingine kama 5 6 hivi. Baada ya hapo sasa tunakuja kufungua, alafu hapa sasa tunaweka majani ya giligilani, yani dania, na pia tunaweka limau kuongeza ladha nzuri zaidi.
Tunafunika kwa muda wa dakika moja. Baada ya dakika moja tunakuja kufungua na kuku wetu yupo tayari. Sasa ni wakati wa kupika wali wetu. Unaweka maji katika sufuria, unaweka chumvi na unaweka majani ya bay leaves, lakini si lazima kuweka majani haya kama itakuwa hauna. Baada ya maji kupata moto, unakuja weka mchele wako na unaweka vegetables zako. Zangu ziko frozen, kama zako itakuwa ni mbichi unaweza kuzichemsha kidogo, baadaye unakuja kuziweka kama hivi, alafu unafinika. Baada ya muda dakika 5 unakuja kuangalia mchele wako unaendeleaje. Kama itakuwa bado uko mgumu sana, unaufinika tena, alafu baadaye unakuja unafungua. Na hapa usiwache mchele wako ukaiva sana. Wakati unapowacha ukaiva yani kabisa, ndio pale mchele wako hautakuwa moja moja. Lakini ukiufanya uive nusu, alafu ndo uje utoe maji kama hivi, mchele wako utakuwa mzuri sana. Kwa hivyo wangu mimi niliuacha ukaiva nusu, alafu hapo unatoa yale majani kama unavyoona. Alafu sasa hapa unaweka mafuta kama itakuwa unapenda mafuta. Kama itakuwa wewe si mlaji wa mafuta, sio lazima uweke mafuta. Alafu sasa kama mchele wako umeuacha ukaiva nusu, sasa hapa utaunyunyizia maji kwa juu kama hivi mimi ninavyofanya hapa. Lakini kama itakuwa umeiva kabisa, sio lazima unyunyuzie maji juu kama hivi. Hii inakusaidia kama mchele wako itakuwa haujaiva vizuri. Sasa hapa ndio utatoka ile moja moja. Unaona? Tunaweka kwa oven kwa muda wa dakika 25, okay? Sasa ni wakati wa kuandaa kabeji yetu. Unaweka kitunguu katika kikaango chako, unaweka mafuta, alafu unakipika kwa muda wa dakika 1, alafu unaweka chumvi na unaweka curry powder, na curry powder utaweka kile kiwango mwenyewe unachopenda, alafu utaweka hizi pilipili hoho kama mnavyoona. Baada ya hapo unazigeuza geuza ili ziweze kuchanganyikana na hiyo curry powder na chumvi ili ziweze kushika vizuri. Baada ya hapo sasa tunaweka kabeji yetu kama mnavyoona, alafu pia nimetumia carrot ambayo nimeigrate kama unavyoona. Alafu tunaweka maji kuzuia kushika. Alafu sasa hapa tutafinika ili iweze kupikika kwa muda wa dakika 1, ndio iweze kurudi chini, itakuwa rahisi kuja kuichanganya. Baada ya dakika 1 sasa unafungua, na hapa sasa unaweza kuchanganya, manake kidogo imelainika na imerudi chini. Kwa hivyo sasa hapa tunaichanganya changanya kama hivi mnavyoona. Alafu sasa tunaifunika tena kwa muda wa dakika 3 peke yake. Hii haitakikani ipikwe kwa muda mrefu, manake haitakikani iive sana. Itakapoiva sana haitakuwa nzuri, lakini tunataka ili itafunike itafunike, ndio maana tunaita cabbage salad. Hii huwa haiivi kabisa, huwa tu unaisteam kwa muda dakika 3 hivi 4, alafu unaiepua, itakuwa ipo tayari kama hii yangu mnavyoiona hapa. Okay? Sasa kama mnavyoona mchele wetu ama wali wetu wa vegetables upo tayari, umetokea vizuri moja moja. Hiyo ndio triki nimewaonesha ukitaka kupika wali moja moja kama hivi. Na hii haijalishi ni mchele gani unaotumia kwa kweli. Mchele yoyote unaweza kutumia ikatoka moja moja hivi, japokuwa hautakuwa laini kama basmati, lakini bado utatoka moja moja ukitaka utoke moja moja. Sasa ni wakati wa kuandaa chakula chetu katika sahani nzuri kama hivi, kama mnavyoona, mchele umechambuka vizuri. Alafu hiyo ndo cabbage salad yetu inavutia kama mnavyoiona, na kuku naye, yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu yani. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda sana tena. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Natumai umefaidika na pia mtaijaribu. Msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Bye.